Asubuhi ya leo Dulla Makabila alishare na sisi barua ya kutoka BASATA ambayo inamuita. Barua hiyo ilikuwa ni ya wito kutokana na maudhui ya wimbo wake mpya wa Pita Huku, wimbo ambao umezidi kufanya vizuri kibongo bongo hapa, and of course Dulla Makabila anategemea makubwa zaidi kutokana na wimbo huu ambao kwa sasa upo number 1 on trend. So BASATA wakamuita kutokana na maudhui ya ngoma hiyo waende kwa ajili ya kujadiliana. And of course barua hiyo nilishakusomea katika video iliyopita, so hatutarudia kuisoma. Na hivi sasa tayari Dulla Makabila amekwisha wasili BASATA kwa ajili ya kusikiliza wito huo, lakini kabla ya kufika BASATA alitangulia kwanza kwenda pale Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena, ambako Dulla Makabila akajitetea bwana. Kaanza kwa kujitetea kwenye kipindi cha Leo Tena Clouds FM, and then ndipo akaenda huko BASATA. Sasa mimi naomba tumsikilize Dulla Makabila namna ambavyo amejitetea akiwa pale Clouds FM kuhusiana na maudhui ya huo wimbo wake ambao BASATA wao I think wameutafsiri tofauti, so wanahitaji waende wakamuulize maswali mawili matatu ambayo yatawaridhisha wao na kujihakikishia kwamba huo wimbo uko sawa, so uendelee kupigwa ama ni vipi. Hebu tumsikilize Dulla huyu hapa akiwa Clouds FM, and then tutamsikiliza pia akiwa huko BASATA. Alipata time ya kufanya interviews na waandishi wa habari ambao walikuwa tayari wamekwisha fika mapema na kuzungumza nao mambo mawili matatu. So take time, sikilize. Tunaanza na interview ya Clouds FM and then tutamaliza nayo interview ya kutokea huko BASATA. Usiache kusubscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote burudani kila siku.
Yangu maudhui yake nimezungumzia Pita Huku.
Huku.
Pita Huku ni, unajua Mungu kwanza hafananishwi na chochote.
Oh.
Kabisa.
Na mimi wala mule sikuwa kama Mungu au malaika au whatever, lakini nilijaribu tu kutengeneza namna ya kukemea baadhi ya vitu, kwa sababu kiukweli kabisa kila kilichoumbwa mule kipo.
Mm. Mm.
Hata kama utasema si nyimbo haina maadili nini, utaniataki kwa namna yote, lakini ukikaa ndani ukijifungia na da, ila Dulla akasema kweli.
Mm.
Sawa, makahaba wapo, sawa, wapo mapadri ambao wanatumia vibaya madaraka, yani wameshaaminiwa na makanisa, wanatumia ile kitu kama
Mm.
Mm.
tuseme labda kufanyia labda vitu vya ajabu. Kwa sababu leo hii asikwambie mtu mimi nimeimba na nyimbo Pita Huku, kila mtu amepokea anavyoweza.
Mm.
Kuna wengine wamepokea kwa picha mbaya, kuna wengine wamepokea kwa picha nzuri, lakini tukisema kiukweli kabisa, makahaba wapo ambao mle nimewakemea, shoga wapo, sawa, ambao ningesema labda shoga labda pita huku nikamwambia aende labda sehemu nzuri peponi, najua hapo jamii isingenielewa, lakini nimekemea kile kitendo cha ushoga, ndio maana nikamwambia aende wapi.
Mm. Mm.
Ina maana mule nimekataza ushoga, nimekataza mule ukahaba, usagaji, mambo ni mengi ambayo dhuluma, yani mambo ni mengi.
Motoni. Dhulma.
Umeelewa vizuri, ambayo yametokea ya
Utoaji mimba.
Eh.
kama vile DJ nikasema nani nenda peponi. Kiukweli kwa mtu atashangaa atasema, ma DJ wanaenda vipi peponi? Wakati DJ kabisa ni mtu ambaye ndo laana kumu wa kwanza anaiplay nyimbo watu wafanye nini?
Watu wanacheza.
Lakini ukiangalia kiukweli, mimi hapa DJ wangu wa singeli wa kwanza alikuwa DJ Pengo. Ilikuwa unaweza hata kwenye PA hivi mnapita matangazo bana Dulla Makabila hata kwa sehemu fulani. Kuna sehemu DJ kabisa anasema msikiti, baba DJ vipi? Ah, msikiti huu. Simuelewa vizuri au adhana hiyo, umeelewa?
Adhana hiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipi vipo.
Sio kwamba kibali kinataka hivyo.
No. No. Yaani hiyo ni ma DJ wapo wa style hiyo.
Mm.
Na hapo pia walevi ambao mtu analewa kabisa ile tika tika.
Eh.
Lakini anaweza kapita kanapiga makelele. Jamani, mda swala, mda swala, wala toa sadaka nini hivyo.
Pale umesema wanatoa sadaka.
Ya kwa hiyo kiukweli kabisa kuna mtu ana mazuri yake na mabaya yake. Kuna mtu anaweza kama
Neno moja, umefika BASATA. Wito umepokea saa ngapi?
jana usiku.
Jana usiku.
Rudini nyuma jamani, rudini nyuma. Ni kweli saa 4, lakini hata yeye mwenyewe alinipigia alikuwa amenishtukiza na mimi nilikuwa na ratiba zangu tayari. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tu nimwambie kwamba bwana nina ratiba, nilikuwa na interview ya Clouds ndio nimetoka kule, kwa hiyo ndio maana niko hapa.
Wito umesema specific kabisa ni kwa ajili gani umeitwa, ni kwa sababu ya wimbo wako ambao umeutoa, na by the way umefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi kitakachoendelea baada ya hapa, baada ya wito kitakuwa ni nini?
Kiukweli sijui, ila siko sawa, yaani siko sawa, najisikia vibaya. Sababu ni wimbo ambao nimetumia gharama nyingi, sijajua nitaimba kitu gani huko ndani ndio nitaimba. Lakini